Saa 7 naweza nikakaa karibu mpaka asubuhi saa 11 sijalala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa yani jana nilipoombewa nilienda kule nikawa nimelala kama kawaida, nikifikiri labda ile hali tena itanitokea, lakini namshukuru Mungu ile hali imeisha, nimelala mpaka asubuhi, yani kidogo nipitilize. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Bwana makofi tena. Haleluya.
Tatizo ambalo nilikuwa nayo ambayo ilikuwa inanikosesha usingizi, kuna jambo ambalo lilikuwa linanisumbua, imeniumiza sana kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo yani sio kwamba ilikuwa naamka tu, yani kila nikiamka moyo unauma. Kila nikiamka moyo unauma. Yani ukikuta tu usingizi ukikatika na yani nasikia uchungu ambao umepitiliza, lakini jana nilikuwa niko fresh. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shida nyingine nilikuwa namuomba Mungu kuhusu hizo ndoto mbaya mbaya hizo. Nilikuwa napata ndoto mbaya, lakini jana nimeota ndoto nzuri jana. Jana nimeota nilikuwa naenda mahali, niko na walimu wenzangu. Kwa hiyo nikawa naitwa, wananiambia njoo, kuna hela huku unatakiwa ukachukue, na jina langu lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na kwa wale ambao hawajui, mimi nilikuwaga mshirika hapa. Nilikuwa nimetoka kidogo kwa sababu ambazo sio nje ya uwezo wangu. Naamini kwamba Mungu siku moja atanirudisha. Kuna mambo mengi sana Mungu amenitendea hapa kanisani. Kuna kakaangu alikuwa anasumbua kule nyumbani, alikuwa ni mlevi sana. Na ndugu zangu pale wanamfahamu. Alikuwa anasumbua sana akilewa, mpaka siku nyingine akawa anataka kumpiga mama. Nikawa nimemshirikisha pastor hapa, kuna wakati alikuwa anaumwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akamponya na sasa hivi amebadilika, amekuwa msaada pale nyumbani na kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namshukuru Mungu sana sana. Yaani kuna mambo mengi sana. Hata pale ninapokaa pale, nakumbuka nilikuwaga niko hapa nikawa nimemuomba Mungu. Wakati pastor ananiombea nipate kiwanja, nikawa nimemshirikisha, nikawa nimemuomba Mungu kwamba anipe kiwanja sehemu ambayo umeme unapita na maji yanapita. Kwa hiyo yaani kama vile vile nilivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maji hayako mbali sana na pale, bomba na hisi litapita nyuma ya nyumba yangu pale. Na umeme nguzo iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia bei niliyokuwa nimepata sio bei ambayo ilikuwa inauzwa ile kubwa sana. Mungu amenisaidia nikapata kwa bei ambayo ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yani ni mengi mengi sana. Siku nyingine hapa pastor hiyo sijamwambia. Wakati mtumishi huyo hapa siku moja alikuwa anaomba hapa. Usiku nilikuwa nimelala. Nikawa nimeota, nilikuwa naumwa sana mpaka naharisha matone ya damu. Sasa nikawa yani nilikuwa na nimefika mahali nakata tamaa nikiona ile hali. Siku hiyo nikawa nimelala usiku nikamuota Pastor Nengala ananiombea. Na hapa kanisani kulikuwa kuna semina inaendelea. Kwa hiyo ikawa nimekuja kwenye semina kama kawaida. Yaani wala sikuwa na ile yani niseme nimwambie mchungaji aniombee wala nini. Kwa hiyo mtumishi huyu hapa mtumishi akawa ameita watu kuwaombea. Siku hiyo hakuwepo mgonjwa mwingine, nilikuwepo mimi peke yangu. Kwa hiyo nikasema huyu ni Mungu tu amefanya, yani nikaikumbuka ile ndoto. Nikasema Mungu unaweza kuniponya. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo yale kuharisha damu ikaisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimetoka hapa nimeenda nyumbani na wanangu. Siku hiyo tulikuwa tumepika maharage. Tulikuwa tukipika maharage lazima mimi nipike mboga nyingine. Nikafika tu nikamwambia mwanangu, leo kumbe tumepika maharage, sasa nitapika mboga gani? Roho Mtakatifu akanikumbusha akaniambia, si umeshaombewa kule? Nikamwambia, Bwana nimeshaombewa kanisani, mimi nimeshapona, leta maharage nile. Kwa hiyo sasa hivi nakula hata yaliyolala nakula, hayanisumbui tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na shuhuda nyingi nyingi. Yaani kwa leo tu naomba niishie hapa, lakini namshukuru Mungu sana. Pastor nilishamwambia kwamba naendelea vizuri. Na juzi nimeenda hospitali, kuna kipimo fulani wameniingiza tumboni. Kwa vile nilipokuwa nawaza mimi labda nilijua yani kule tumboni sijui kumekaaje, kumbe ni shetani alikuwa na vitu. Daktari akaniambia uko vizuri, sio mbaya sana, tutakupa tu dawa ya kutumia, lakini sio mbaya. Na mimi nikasema Mungu ameshaniponya. Bwana Yesu asifiwe.
Awabariki sana. Kuna shuhuda zingine nitasema siku nyingine, Mungu akinipa.